Huko jijini Mbeya, baadhi ya wananchi waliokuwa na maeneo Sistila kata ya Iyunga wamemwomba Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kuingilia kati swala la ucheleweshwaji wa fidia ya ardhi yao iliyotwaliwa na halmashauri ya jiji hilo tangu mwaka 2012 kwa ajili ya upimaji wa mradi wa viwanja, hatua ambayo inachelewesha mipango yao ya maendeleo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ilichukua eneo hilo la Sistila lenye wakazi zaidi ya 500 kwa ajili ya mradi wa upimaji wa viwanja tangu mwaka 2012, lakini wananchi hao hawajalipwa fidia hadi sasa, japokuwa Agasti mwaka huu aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi aliwatembelea wananchi hao na kuagiza walipwe fidia hiyo kabla ya Oktoba 31 mwaka huu, lakini agizo hilo halijatekelezwa hadi sasa, hali ambayo imewafanya wananchi kuomba uongozi wa juu serikalini kuingilia kati.
8 mwezi wa 5 Lukuvi alikuja hapa akaahidi kwamba swala la Sistila kufikia mwezi wa 10 ndio limeisha. Sasa lakini mpaka 30 mwezi wa 10 ndio limeisha. Lakini mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa 11, 12 unakwenda, hakuna kitu kinachoendelea. Sasa sisi wananchi tumeshakuwa tayari tuna mashaka makubwa na hii serikali. Hivyo basi tunamwomba Bwana Magufuli na Waziri Mkuu Majaliwa watusaidie hili swala.
Kwa sababu nashindwa kuelewa lini tutakuja kulipwa hizi hela zetu ili tuendeleze ujenzi sehemu nyingine. Sasa ninaona kwamba serikali imeshindwa kabisa kuna nini kulipa, kwa sababu kuanzia mwaka 12 mpaka leo hii thamani ya wakati ule sio sawa sawa na saa hizi.
Aidha, baadhi ya akina mama wazee ambao ardhi yao imechukuliwa na mradi huo wakaiambia Channel 10 kadhia wanaoipata kutokana na kutolipwa fidia hiyo kwa wakati.
Wakachukua wakawa wanachukua square mita shilingi 500, wenyewe wanauza 7,000. Sasa sisi ni wazee, sijui twende wapi na hizo hela wametudanganya, si hiyo ni halali?
Shamba ni kubwa tena, nimepanda vingi katika shamba langu. Sasa wanatuhangaisha tu, hakuna maendeleo yenyewe tunaendelea hata kujenga, tumekuwa hivi hivi.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Dr. Samuel Lazaro akatolea ufafanuzi malalamiko haya.
Naamini akishatulia kwenye ofisi, kati ya vitu ambavyo nadhani atavifanyia kazi kwa haraka ni swala la kuidhinisha mkopo huo kutoka TIB ili sisi kama halmashauri tuweze kupata fedha hizo na kuweza kuwalipa wananchi.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.